Katika kipindi cha kiangazi, yani kiukame kabisa, mbuzi hawastahiki kuvishwa barakoa, kuona kwamba tayari mazao yamedhofika. Lakini tunapobadilika msimu, tayari kuingia katika msimu wa mvua, hatuna budi ili kukidhi yale mahitaji ya wanakulima na sisi wafugaji kuweza kutotofautiana kimazingira, kwani kulingana na kwamba tayari wao wanathamini kipando chao na sisi tunathamini mbuzi wetu, hatuna budi kufanya hiki kitu hichi hapa, bi maana kwamba kuwavisha hivi hapa kwa ajili ya kuepuka kuharibu mazao ya watu. Unaweza ukatoka eneo kubwa sana kulingana na kwamba tayari mbuzi wako umewaamini na kuwavisha barakoa, basi hakuna uharibifu wa aina yoyote na mnakwenda vizuri sawa sawia baina wewe na mkulima na mazao yake. Unajua kwamba kila kitu kina taratibu zake. Elimu hii tuligundua sisi wafugaji kuona kwamba tayari unapomvisha hiki hawezi kupenyeza ule mdomo ama meno kung'ata ile kitu cha watu kwa ajili ya kuharibu. Kwamba tayari hichi unaweza ukamfunga mbuzi, lakini ukimfunga mbuzi wakati mdomo na pua uko ndani hawezi kupata hewa. Ili kufanya kusababisha pate hewa, itabidi kwamba tutoboe katika tundu tundu, akitoa hewa zake inaweza kufikia inapostahiki.